Au unapojikata na wembe, unapo kwa bahati mbaya yoyote, uchungu wake na utamu wake na maumivu wake wewe ndio unayojua. Dini haijui hicho wala siasa haijui hicho. Sasa basi, tusipende kuwa kila kitu tuna receive alafu tunafanyia maamuzi hapa bila kufanya tafiti. Ila ushauri wangu mwingine, tarehe hiyo, tarehe 29 si nzuri kwa kufanya maandamano ya amani, si nzuri kabisa, kwa sababu maana kuja hichi kidude hiki ni hii, kutengeneza hivi vidude hivi, nchi inaweka bajeti hivi, kuna gharama pale zinatumika, watu wanalipwa wanaosimamia ile shughuli yote hii. Na wao na wengi tumefanya, tumekata na tunakata kwa sababu ipo kikatiba, kila baada ya miaka 5 Tanzania, Kenya sijui ni baada ya miaka mingapi, Marekani najua ni miaka 4, lazima wafanye uchaguzi kikatiba. Sasa hivi sisi tumeshakata, kama hujakata wewe sijui hivi vimegharamika hivi. Sasa hivi vinafanya kazi muda wa miaka 5. Sasa hiki tutaenda kupiga kura kupitia hichi kidude hichi, na ni tarehe 29. Sasa ukifanya maandamano siku hiyo, nafikiri katiba haijakaa sawa eh? Unaweza kusubiri ipite au kaanza kabla, ili siku hiyo tunatimiza wajibu wa katiba inavyosema, tukapige kura tarehe 20. Imepangwa hiyo kikatiba, imepangwa. Kwa hiyo wewe ukienda siku hiyo, wewe sasa wewe kuna mambo mengine unatafuta. Tuachane na hayo. Nafikiri mmenielewa kuhusu hichi kidude. Kipo kikatiba. Iki zamani tulikuwa tunavidharau sana hivi, tunaona havina issue. Ila sasa hivi unaweza kukopa simu kupitia hiki. Yaani sasa hivi na chenyewe hichi kina maana sana hiki. Kwa hiyo hiki nakirudisha mfukoni, kimeisha muda wake hiki ya kukiongelea hiki. Sasa basi, nipo hapo kwa Mtanzania mwenzangu, mchakaji mwenzangu ambaye una malengo yako. Bwana, ukiona kitu hakiko sawa, hebu shauri. Usipende kuleta lugha za uchochezi ndugu yangu. Usipende kabisa. Mimi sitaki kuongelea kutekwa. Si nini? Si a. Huko wanajua wenyewe wanaotekana na wanaotekwa. Nikisema niongelee hapa, mwishoni mimi au maybe huwezi kuniona. Kwa sababu vitu vingine havinihusu kabisa. Ila mimi kinachonihusu ni hiki. Tusipende kutumika ndugu zangu. Angalia nchi zote zilizopata machafuko zilivyogawika. Sio wao hawakupenda. Kuna watu nishaambia, kuna watu ambao wako pembeni wanapenda au amani yako wewe na familia yako hawaitaki kabisa. Hata nchini kwako kama kuna amani tu wao hawataki. Yaani hawataki kabisa. Unaambiwa wazungu wao mpaka leo wanajiuliza kwanza, hawajui wao walitokaga wapi. Hawajui kwanza wao ni kina nani, kwa sababu mzungu hana nature. Mzungu hana asili. Ila wewe Mwafrika una asili. Think with me. Wanajaribu kujiuliza wao walitokea wapi kwanza. Ila wewe ulikotokea unajua, kwa sababu una asili, una nature yako bwana. Sasa basi kuna mataifa ambayo hayapendi amani kwenye nchi fulani. Sudani sasa hivi ziko Sudani mbili. Wanajuta. Yaani wapi hapa Libya? Tuliona rais yule nani yule kichomtokea. Nigeria sasa hivi wana vita vyao kwa wao. So wao wanapenda. Kuna watu wanachochea. Sasa ndugu yangu kama unatumika, I say pengine usinione tena. Pengine ulikuwa unijui, ndio hivi sasa. Maana hata mimi pia ni content creator. Mimi pia naandika story hivyo. Na mimi pia nimo miongoni mwa waandishi wazuri tu. Na mimi nipo. Na mimi sipendi kukurupukia mambo. Mimi napenda kufanya tafiti kwanza. Nikisikia jambo nalihifadhi, nakaa, naanza kuhoji watu. Nikiona limekaa sawa nachanganya sana ya kwangu sasa. Natoa. Mimi sio mtu wa nikisikia neno wanaonijua wananijua, wanaonifahamu wananifahamu. Unaweza kuniambia jambo hapa pap, likakaa hapa kwenye, likakaa vizuri kwenye freezer hapa, likaganda kabisa. Nikalifanyia uchunguzi, nikaja kupata jawabu, ndio linatoka sasa kwa mhusika. Huwezi kunipa tu nikapeleka huku, wewe kama la uongo. Hapana. Kuona wewe wa Tanzania tujifunze. Naona hadi wa Kenya sasa hivi na wao wanatushambulia. Mara yeye hivi hujiulize kabisa, Kenya wana lugha ya taifa wale.
Ni Kiswahili Kiingereza. Hawaeleweki. Kwa hiyo achana nao. Wao wana mambo yao yanahusu wao. Wakomae na ya kwao. Na sisi tukomae na ya kwetu. Utakuwa unaona kilichotokea Sudani, wapi hapa Libya, nchi kibao, Nigeria, wapi, sio wao. Kongo mnaona kila siku. Mnaona kila siku watu wanakimbia huku, nakimbia. Nchi yako uona kwa mkimbizi. Nchi yako mwenyewe unaishi kwa wasiwasi. Kwa nini sasa? Una ndoto zako, una mtoto, una vitu unataka kuvifanya vikubwa. Kwa nini mwanasiasa aje asababishe wewe usitimize ndoto zako?
Leo. Leo.